Mafuta yakipata moto nitatia vitunguu. Nitakoroga kidogo afu nitatia tangawizi pamoja na kitunguu swaumu. Wakati vitunguu vinaendelea kuiva, nitatia kitunguu swaumu pamoja na tangawizi. Nimekata makubwa makubwa kwa sababu nitasaga, kwa hiyo haina shida. Vitunguu vikiwa vinaiva, nitatia carrot. Kisha nitatia nyanya pamoja na hoho. Wakati nyanya zinaendelea kuiva, nitatia chumvi, pilipili pamoja na manjano. Ndimu nilitia wakati nakaanga samaki, kwa hiyo labda kama unapenda ndimu nyingi unaweza kuongezea tena, lakini mimi naona inatosha. Wakati nyanya zinaendelea kuiva, nitatia na sukari kidogo ili kutoa uchachu uchachu wa nyanya. Sio lazima, lakini inafanya pia mboga inakuwa nzuri zaidi. Nitakoroga kidogo, nitatia na maji, alafu nitaweka ipoe kwa ajili ya kusaga. Baada ya kuacha kama kwa dakika 5 hivi, nyanya zitakuwa zimeanza kuiva. Kwa hiyo nitazima jiko na kuacha ipoe kwa ajili ya kusaga. Kisha nitatia mboga kwenye blender. Unaweza kuongezea maji kama unataka mchuzi uwe mwingi zaidi, ila mimi kwa haya nilotia yanatosha. Alafu tutasaga. Kisha utaangalia kama imesagika vizuri, kama kila kitu kimesagika vizuri, alafu tutahamisha. Tutarudishia tena kwenye sufuria lile lile tulikuwa tunapikia mara ya kwanza. Tutaongeza na maji kidogo, maanake ni mzito sana. Maji utatia kutokana na wingi wa mchuzi unaotaka. Mimi nataka tu wa size, kwa hiyo sitatia maji mengi sana. Alafu tutakoroga, tutaacha kidogo ipate moto, alafu nitatia samaki ambao nilisha kaanga. Mchuzi ukianza kuchemka kama hivi, nitatia kijiko kimoja cha peanuts. Hii ni kuweka iwe na ladha ya karanga. Kama hupendi unaweza usitie. Inafanya tu mchuzi uwe na ladha nzuri. Kama bado hujaona video yangu jinsi ya kukaanga samaki mzima, bonyeza kwenye description box hapo, nimeweka link na video zangu nyingine nyingi za mapishi mbalimbali. Mpaka hapa mchuzi wetu uko tayari. Nitatia samaki ambao nilishawakaanga. Samaki tunawatia mwishoni ili wasije wakavurugika. Unaweza pia ukakaanga samaki wa vipande vipande, ila mimi nimependelea kutia samaki wazima kama hivi. Kisha utaacha kwa dakika 2 na mchuzi utakuwa tayari kwa ajili ya kula. Mchuzi wetu sasa uko tayari. Kama umependa video hii, usisahau ku like, comment, subscribe na kushare kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video inayokuja.